Mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Micheweni, waheshimiwa viongozi mbalimbali, ndugu mwalimu mkuu, ndugu wazazi na walezi, walimu, wanafunzi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya na furaha na kuweza kufika katika hafla hii adhimu, na pia kumtakia heri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, shukrani maalumu ni kwako wewe mgeni rasmi kwa kuwa tayari kuungana na sisi katika sherehe hii, licha ya kwamba umeacha majukumu mengi ya kikazi, kifamilia na kijamii, lakini umethubutu kuyaacha yote. Hivi sasa upo pamoja nasi. Kwa hivyo tunasema asante, karibu shuleni petu, wewe na ujumbe uliofuatana nao pamoja na waalikwa wote. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tupo hapa kwa ajili ya sherehe ya kuaga wahitimu wetu wa maandalizi. Pamoja na mambo mengi, dhamira kuu ya sherehe hii ni kutunuku vyeti vya kumalizia elimu ya maandalizi kwa wahitimu wetu. Pia itakuwa ni fursa ya wazazi kujionea kwa macho yenu maendeleo ya kitaalamu ya watoto wenu ili kuweza kutathmini mafanikio na kasoro zilizopo, ili kutoa maoni, mapendekezo, ushauri wenu katika kuboresha maendeleo ya watoto hao. Ndugu mgeni rasmi, skuli ya maandalizi HUDA Islamic ilianzishwa mnamo mwaka 2010 ikiwa na wanafunzi 80, wanaume 36 na wanawake 44 na walimu watano. Wanawake wanne na wa kiume mmoja. Toka wakati huo shule hii iko chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu Sheikh Yusuf Fakii Ismail. Kwa sasa skuli ina wanafunzi 82, wanaume wa kiume 41 na wa kike 41 pamoja na walimu watano. Pia skuli ina madarasa mawili ya kusomea. Ndugu mgeni rasmi, skuli yetu inaanzishwa na taasisi skuli yetu inaendeshwa na taasisi ya HUDA Islamia ambayo inafanya kazi ya kulingania dini ya Kiislamu katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni. Taasisi ilianzishwa mnamo mwaka 1986 kama chuo cha Qur'an na mwaka 1990 hadi mwaka 2001 ilipiga hatua kwa kuanzisha madrasa kwa mfumo wa kisasa, ingawa ilikuwa na wanaume watupu tu. Mnamo mwaka 2001 taasisi ilianza kuchukua wanafunzi wa jinsia ya kike. Ilipofika mwaka 2009 taasisi yetu ilipanua wigo wa kielimu kwa kuanzisha skuli ya maandalizi ambapo rasmi ilipatiwa kibali cha ruhusa kutoka Wizara ya Elimu Zanzibar mwaka 2010. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya kuanzisha shule hii ni pamoja na kuisaidia serikali yetu kwa kuipunguzia mzigo mzito katika kutoa elimu na kuwapunguzia watoto wetu masafa ya kwenda shule, ambapo kituo cha serikali kipo mbali kutoka kijijini, hasa tukizingatia watoto wadogo sana kwa kutembea katika barabara yenye kupita vyombo mbalimbali. Lengo jingine ni kutoa elimu bora yenye maadili sahihi kwa jamii na taifa kwa jumla na kujenga uelewa kwa jamii husika umuhimu wa elimu. Ndugu mgeni rasmi, skuli tangu kuanzishwa kwake imeshapiga hatua kubwa kimaendeleo na imekuwa na mafanikio kwa kutoa wanafunzi walio bora wenye vipaji kila mwaka. Skuli na madrasa kwa ujumla imeshatoa wanafunzi wengi toka kuanzishwa kwake wenye vipaji ambao wamekuwa na nidhamu nzuri na mahodari, yaani vipanga, kupigiwa mfano huko shuleni kwao, vyuoni na katika maeneo yao ya wanaofanya kazi. Zaidi wanafunzi wanaotoka nasari hii wametuletea sifa nzuri kutoka kwa walimu wao wakati wakiwa katika shule za msingi, za sekondari na vyuo, kutokana na kufanya vizuri madarasani na katika michezo ukilinganisha na wanafunzi wengine.
Miliki eneo lenye kujenga majengo ya skuli. Kwa sasa shule yetu ni mwanachama jumuiya ya skuli binafsi Zanzibar. Pia taasisi yetu kupitia shule hii imesaidia kujenga uelewa wa jamii kuhusu umuhimu wa elimu. Skuli inaendelea kupokea pongezi kwa jamii na wadau mbalimbali wa elimu kama vile taasisi za serikali na wakaguzi wa kiofisi za elimu. Ndugu mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Skuli yetu hadi sasa inasimamiwa na jamii wenyewe kupitia taasisi ya HUDA Islamia. Hivyo, pamoja na mafanikio yanayopatikana, lakini zipo changamoto ambazo zinaikabili shule yetu. Miongoni mwa matatizo haya: ukosefu wa majengo rasmi ya kusomea, kwani majengo yanayotumika kwa kusomea ni kwa muda pale ambapo wanafunzi yaani wa madrasa hawapo. Ukosefu wa walimu hasa inatokana na uhaba au ukosefu wa posho ama mshahara kwa walimu, uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia pamoja na vikalio vya wanafunzi na walimu, ukosefu wa kompyuta, printer na fotokopi mashine, mwamko mdogo wa wazazi na jamii kuhusiana na kuchangia huduma za shule huduma za elimu, jambo ambalo limekuwa ni kikwazo kikubwa kwa upatikanaji wa huduma za kila siku za kuendesha shule. Ndugu mgeni rasmi, mwelekeo wa shule yetu kwa siku za mbeleni ni kuanzisha skuli ya msingi ifikapo mwaka 2026 ili kuendeleza na kukuza vipaji vyetu ambavyo tunavizalisha. Kuwa na majengo ya skuli ambayo yanajitegemea wenyewe bila kutumia majengo ya madrasa kwa kufundishia kama ilivyo sasa. Kuendeleza kupambana dhidi ya unyanyasaji wa aina zote. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto zilizobainishwa, tunaomba uweze kutusaidia katika kupata ufumbuzi wa matatizo yetu, aidha kupitia wewe ama kuwa na balozi katika juhudi za kutuwezesha. Kupatiwa msaada wa hali na mali ya ujenzi rasmi wa skuli, kupatiwa vikalio na vifaa vya kufundishia na vya kujifunzia, kupatiwa kompyuta, printer na fotokopi mashine kwa ajili ya shughuli za shule. Pia tunakuomba uwe mlezi katika taasisi hii, yaani wewe ni mama na mama siku zote ana huruma. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa skuli hii natoa shukurani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na serikali yetu ya wilaya ya Micheweni kwa juhudi mbalimbali za maksudi zilizochukuliwa na elimu katika wilaya yetu ya visiwa vyetu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru tena na nisikuchoshe ili niache nafasi ya kuendeleza na mambo mengine. Asante kwa kunisikiliza.